Yes, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua robo fainali Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Baada ya Young Africans kutangaza kiingilio kitakuwa ni bure kwa mzunguko, mashabiki wa Young Africans, mashabiki wanaoitaka kuisapoti timu yao ili iweze kufanya vizuri kwenye mchezo huu ambao inakuwa inakutanisha timu bora barani Afrika kwa sasa na timu zenye mvuto mkubwa. Kumbuka Mamelodi Sundowns ni timu bora Afrika na Young Africans ni miongoni mwa timu bora kwa hivi sasa, timu ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho kwa msimu uliopita. Mzee wa Jambia Wilson ORUMA baada ya kutangaza Young Africans kwamba mchezo huo utakuwa ni wa bure kwa baadhi ya mzunguko katika uwanja wa Benjamin Mkapa, zile siti za mzunguko, anasema Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye robo fainali ya CAF Champions League ni mechi kubwa zaidi kuwahi kutokea kwenye historia ya klabu. Kwa nini watu waingie bure? Tunaogopa kitu gani? Kama shabiki wa Young Africans hawezi kulipa mechi, analipa mechi gani? Anyways, kuna mtu kanambia msibani hakuna kiingilio. Ultra violence right. Hakuna mashabiki wa Young Africans ambao kama wangependa zaidi, basi huu ndio ulikuwa wakati wao kuwaunga mkono Young Africans. Huu ndio ulikuwa wakati wa kuwaunga mkono pia viongozi wao kwa kusapoti, kwa kununua tiketi ambazo zingewafanya waweze kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa kutazama mechi hiyo tarehe 30 ya mwezi Machi 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kwa sasa mechi hiyo siti zote za mzunguko, mashabiki, wanachama, nani anayetaka kuisapoti Young Africans, mtu yoyote yule Mtanzania anapaswa kusogea Benjamin Mkapa majira saa 3 usiku na ataingia bure. Fika tu pale kaisapoti Young Africans, katazame burudani safi kutoka kwa klabu mbili kubwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns.